Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikuonyeshe kuhusiana na shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 ambayo yametangazwa siku ya hapo jana, na ikiwa ni shule ambazo zinafanya vizuri kwenye ubora wa GPA kitaifa kwa mwaka 2024. Shule ya kwanza inashika St Francis ambayo wanafunzi 91 wamepata daraja la kwanza na GPA ikiwa ni ya 1.0259. Shule ya pili ni Kenosa Secondary School ambapo ina wanafunzi 89 na wote wakiwa daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.0693. Shule ya tatu ni Tengeru Boys Secondary School ambapo ina wanafunzi 129 wakiwa wamepata daraja la kwanza na GPA ikiwa ni ya 1.0899. Shule ya nne ni Kibaha Secondary School ambapo ina wanafunzi 102 wakiwa wamepata daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.1478. Lakini shule ya tano ni Precious Blood Secondary School ambapo ina wanafunzi 82 wakiwa wamepata daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.1524. Shule ya sita ni Ahava Secondary School hapo ina wanafunzi 82 wakiwa wamepata daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.1732. Shule ya saba ni Feza Boys Secondary School ambapo ina wanafunzi 62 wakiwa wamepata daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.1738. Shule ya nane ni Kembus Secondary School ambapo ina wanafunzi 70 wakiwa wamepata daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.1754. Shule ya tisa ni Ames Secondary School, wanafunzi 49 wakiwa daraja la kwanza na GPA ikiwa ni ya 1.1887. Shule ya 10 ni Betheli Sabbath Girls Secondary School ambapo wanafunzi 86 wamepata daraja la kwanza, GPA ikiwa ni ya 1.1918. Yes, hizo ndo shule 10 ambazo zimefanya vizuri kunako mwaka 2024, lakini pia kitaifa kabisa na GPA zako zikiwa zinasoma vizuri kabisa, kwa maana wanafunzi wameendelea kupambana, lakini pia maboresho yakiwa ni makubwa kabisa katika sekta ya elimu, lakini pia nafasi zikizidi kusonga mbele, kwa maana wale shule zikizidi kufanya vizuri, lakini pia walimu wakipambania kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kufaulu, lakini pia matokeo yakiendelea kuonekana kwamba yanaridhisha, lakini pia ufaulu wa wanafunzi ni kutoka kiwango kimoja kuelekea kiwango kingine, sio kwenye shule binafsi pekee yake, lakini pia hata kwenye shule za serikali pia maboresho serikali inasema kwamba imeonekana, lakini pia wanafunzi mabadiliko yao pia yameweza kuonekanika yakiwa chanya kabisa, lakini pia mabadiliko ambayo yanaivutia serikali. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.